Maji 55 kwa umoja. Umepoa kwanza.
Ya ndo mimi hapa Bulldozer, Mungu akawe niite Chicken Masala, msemaji wa kwa umoja. Nikisema kwa umoja kwamba namaanisha yani wale wote wa Mungu wote nipo nao mimi, na leo nazungumza nao hapa nawasikiliza.
Kesho fainali.
Sasa fainali nisikize kitu moja. Yaani siku zote unaambiwa vipi? Umeona bwana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Umeona bwana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na siku zote umeona bwana, mtu anakuambia vipi? Raha ya umbea usihadisiwe, njoo ushuhudie. Tano tano afani katika viwanja vya magunia pale pale, uwanja wetu wa maumivu, siku ya kesho anaenda kufa mtu, anaenda kufa mtu.
Duniani.
Nikisema nakufa mtu kwamba namaanisha, sio kama nazungumza, namaanisha, kwa sababu ukiangalia katika Luka 9 mstari wa 60 akawaambia waache wafu wazikwe na wafu wao. Kwa hiyo wale pale ndugu zetu 55 waje kuzikwa na wafu wao siku ya kesho.
Kariakoo Shimoni wanasema mchezo ya kubebwa bebwa nyie.
Kubebwa si tubebe, si watu wadogo eh? Si tukiamua kufanya tunafanya, na ukiona tujafanya ujue tujalitaka. Umeona bwana, hii tumelitaka, kwa hiyo tumelibeba. Umeona bwana, nikisema kwamba tumelibeba kwamba namaanisha. Umeona bwana, sisi ni watu wa Mungu. Umeona bwana, ndio nikisema siku zote 55 ni watu wa Mungu, kwamba namaanisha watu wa Mungu wote tunanyosha vidole hivi. Umeona bwana, Kariakoo Shimoni. Kariakoo Shimoni ni timu ambayo ipo Kariakoo. Uliza pale Kariakoo, wewe umeenda labda Kariakoo Shimoni labda kuangalia kule. Umeona magenge, umeona soko. Lakini 55 kwa umoja, angalia bango linajieleza kule. Ni maana ya kwa umoja kwamba nazungumza. Umeona bwana? Bwana, mimi sina mazungumzo mengi kwa sababu nina hasira. Kiufupi, wanakwenda kuuawa. Wanakwenda kuuawa na wanakwenda kufa.
Goli ngapi?
Wanaenda kufa goli 3-0.
Goli ngapi?
Wanaenda kufa 3-0 Kariakoo Shimoni.
Na wao wanasema Kariakoo Shimoni na nyie mnakufa goli 3-0.
Bwana, nisikize kitu kimoja. Aliyokuwa mganga wao, jua kabisa si ashai kuwa shoga yetu. Shoga yetu na maanisha vipi? Yaani kwamba alishakuwa mganga wao, sisi tulishai kumtumia alafu akatuongopea. Umeona bwana? Kwa hiyo namaanisha kwamba leo, kesho wajue kabisa wanakwenda kuumia. Ndio nikakwambia vipi, ukipata nafasi nenda kasome Luka 9 mstari wa 60. Akawaambia waache wafu wazikwe na wafu wao. Lakini sisi tunaenda kutangaza ufalme wa mbingu siku ya kesho.
Semaji, wadhamini wamejitokeza kwanza wawili pamoja na Sanjaro. Kuna nini la kuambia?
Bwana, nisikize kitu kimoja. Wadhamini, hem twendeni mkaione tano tano. Mimi sina mengi. Tunawapenda sana. Alafu tunawapenda, nikisema kwamba tunawapenda kwamba tunamaanisha, na hasira ujue, na ghadhabu kubwa. Nikisema kwamba nina ghadhabu kwamba namaanisha. Umeona bwana? Yaani ningeopo na uwezo wa Mungu kwamba kugeuza maajabu, leo ndio iwe kesho, basi ndio ingekuwa muda huu. Waende wakaumie kwa sababu ninaumia sana.
Ah, semaji.
Wanatudhihaki, wanazungumza maneno ya ovyo.
Unasema nyie mna wazee.
Tuna wazee wao, genge liko wapi pale kujiita Shimoni tu? Kuna genge pale, kuna soko. Kuna soko pale. Lakini angalia tano tano kwa umoja. Nikizungumza sisi ni watu wa Mungu. Umeona bwana? Ndio nikakwambia ukipata nafasi usizungumze maneno mengi. Nenda kasome Luka 9 mstari wa 60.
Unamaanisha
Waache wafu wawazike wafu wao. Lakini sisi hapa tano tano tunaenda kutangaza ufalme wa mbingu siku ya kesho.
mashabiki waje.
Kwa kutosha. Na wadhamini waje wa kutosha. Tena wadhamini kama waliweka kiasi fulani waongeze. Kwa sababu sisi tano tano ni watu wa burudani. Sisi ni watu wa burudani, si hatuongeongei, sisi tunafanya. Sijui unaelewa. Sisi hatuongeongei, tunafanya. Kwa hiyo waje kwa wingi siku ya kesho. Waje kwa wingi sana na wadhamini waongezeke. Naona kama wadhamini hawatoshi hivi.
Semaji mpaka umechachuka vile. Unawaka.
Nisikize kitu kimoja, nimepagawa kutokana na fedhea na dharau. Umeona bwana? Ndio siku zote naambiwa bora lawama kuliko fedhea. Bora lawama kuliko fedhea. Umeona bwana? Mi fedhea ndio inaoniumiza mpaka nazungumza hivi. Nikisema kwamba bora lawama kuliko fedhea, kwamba naamini kwamba fedhea yao wanaotufedhesha sisi siku ya kesho atakuja kuiona.
Mtaa mmoja lakini
Umeona? Mtaa mmoja afe kuku, afe kifaranga, afe jogoo, lakini nisikize kitu kimoja, siku zote huruma sio malezi. Umeona bwana? Na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hapa ndo chimbuko. Hapa ndo wazazi wetu walikotokea. Umeona bwana?
55
55 kwa umoja. Lile ni tawi ambalo limefufuka muda huu tu. Umeona bwana? Sisi tushapambana. Umeona bwana? Wao wanazungumza zungumza, wanazungumza taarabu. Okay, ukipata nafasi wamtafute hata Isha Mashauzi waende kuzungumza naye kwa sababu si hatuna maneno maneno. Isha yupo mtu wa taarabu, yupo Hadija Yusufu, lakini si hatunaga taarabu. Sisi tunafanya.
Hata semaji mkichua hata kikombe chenu hata kimbuzi nini? Supu hawapati na wao.
Wapate supu? Wapate supu wapi? Nisikize kitu kimoja. Nisikize kitu kimoja, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ndio anarudia tena kwa mara ya pili. Hapa hakuna supu. Hapa ubaya ushakuwa ubaya. Hapa ni vita, ni vita. Hapa ni vita, ni vita mula. Hakuna tena mazungumzo nao sisi. Hatuna mazungumzo.
Unaogopesha kwanza, unaogopesha Kariakoo Shimoni kwa maneno yako.
Nani? Hebu nisikize kitu kimoja, sio maneno tu. Na vitendo pia wanavijua Kariakoo Shimoni. Umeona? Hivi wewe unamjua mtu ambaye alitia maji kwenye nazi? Sasa tano tano alitia maji kwenye nazi. Aliyetia chumvi pia baharini. Umenikumbusha kiongozi. Ndio sisi hapa. Sasa kama wao wanaweza, nisikize kitu kimoja. Sio kwa uchawi, sio kwa wanga, umeona bwana? Nisikize kitu kimoja. Umeona nyayo? Hata nipite pale tano tano au nipite wapi? Hii nyayo inatembea kokote. Ndio maana tano tano sisi hatuburuzi miguu, sisi tunanyanyua. Sisi ni kama wanajeshi.
Maneno asemaji sija kutokea puani.
So maneno ninavyokuambia wewe, kesho kuwa online. Kuwa online siku ya kesho. Kuwa online. Yaani kesho kuwa online. Kwa sababu wenyewe wanatufahamu sisi. Sisi hatujaanza leo. Sisi burudani tumeianza kitambo. Umeona bwana, sisi mpira tumeuanza. Tunaujua yani mpira. Umeona bwana? Wameleta watu wao ajabu ajabu hapa wakawafunga watu wao ovyo ovyo. Umeona bwana? Lakini waliowafunga wale ni watu wa ovyo, sio kwetu sisi. Umeona? Alafu nisikize yule, ukitaka kuamini kwamba wale watu wafezea, mara ya kwanza kabisa walikopo wanatuombea sisi mazuri. Wale ndo walizungumza kwamba tunaombea tufike na nyie fainali, walituombea. Lakini Mungu alivyofundi, ukitaona kwamba Mungu fundi, Mungu fundi akasema nyie fainali hampiti kwa kucheza mpira. Sisi tulipata pointi 3 baada ya timu pinzani haikuingia uwanjani. Lakini tunaambiwa leo tumepewa. Kwamba siku zote unaambiwa adui yako muombe njaa. Umeona? Kwa hiyo wale kumbe walikopoele wanatudhiaki. Wale ni wadhiakiji. Wale ni wadhiakiji, wametudhiaki sisi. Umeona bwana? Eti yo bwana, mkipata nafasi tunawaomba tukutane juu, Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Leo sio kuambiwa sisi tumebebwa. Tumebebwa vipi? Nisikize kitu kimoja. Kwa sababu gani ile timu pinzani ambayo tucheza nayo sisi haijaja uwanjani? Hawakuangalia game za Simba, hawafuatilii mipira. Simba mara mwisho wamecheza na hawa hapa. Nani hawa? Wa ovyo hawa, uwanja wako umejaa maji. Dodoma Jiji. Walikuja pale. Walikuja pale Dodoma Jiji na hao bwana, uwanja mmeuona huu? Haiwezekani. Umeona bwana? Katika sheria za vifungu, umeona bwana, vya mpira kuna vifungu vyao. Umeona? Wakasema jamani, inawezekana ucheza? Bwana, haiwezekani. Bwana, game imegairishwa. Refa akapuliza vipenga. Lakini ndugu zetu wao kuja hawakuja. Wakitaka kuamini kwamba wale pale kwamba wale ni wanafiki, sisi tulisaidia hadi watu kutoa maji ujue. Sisi tumevunja hadi viasi. Tumevunja hadi viasi kwamba jambo letu tulimalize.
Wewe kesho 3-0 3-0 3-0.
Yaani wamebana wameachia. Kwa hiyo kesho ni 3-0. Lakini kwamba wasichokijua wao wakifariki fariki tu maiti yao ito siku hapa wanaweza wakala 5-0 kama 55 kwa umoja.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Kwema kwanza.
Kwema.
Mbona umechachuka?
Habari ndio hiyo. Sasa tuchachuke kwa sababu gani? Wao wanakunywa smart juice na kunywa bia, wapi na wapi? Wao wanakunywa pombe ya buku, sisi tunakunywa pombe ya 2000. Watatuweza? Wao wajinga tu, sio kama sisi. Wao wanaishi kwenye matakataka, sisi tunaishi kwenye nyumba nzuri, wapi na wapi? Au Kariakoo Shimoni kweli itakuwa Kariakoo Shimoni ile au matakataka au Jangwani?
Umetoa mpaka wimbo muogope.
Nyimbo
Kariakoo Shimoni wenyewe wanakuambia.
Nyimbo gani? Wao hawana hata msanii hata mmoja. Sisi tuna msanii, wao wana msanii. Hawezi kushindana na sisi. Bado watoto zetu tumewapokea wenyewe, waache wakae chini. Sisi ndio baba zao, wale wadogo zetu sisi baba kwa hawezi kututisha kwa kitu chochote.
Wanasema kesho damu changa, nyewe kwenu wanategemea wazee wazee kuwepo.
Mzee ndo katuzaa na akamnyonyesha, kwa hiyo tunamsubiria aje kuona mzee yupo wapi. Kwa hiyo tunamsubiria aje kwa udi na uvumba, tunamstaka. Kauli zao zile tunazitaka kisha tuzitekeleze, zinakuwaje?
Kesho wanakuambia goli 3 unakufa.
Basi sawa, kama goli 3 ziwe 6. Ziwe 6, tunataka ziwe 6. Tunataka ziwe 6. Yaani tunataka ziwe 6. Waambie kabisa ujumbe sio 3, ziwe 6. Itwe kulia mara 6. Kama nyimbo yetu aliimba msanii wetu.
Mtoto mara
6 kulia mara 6 kama msanii wetu alivyoimba.
Wadhamini wamejitokeza kwanza Oili na Sanjali. Kuna nini la kuambia kama nyie mashabiki wa timu ya tano tano kwa umoja?
Tunashukuru sana kwa kutokea kuja kudhamini timu zetu. Tunawaomba sana Mungu awajalie Wasiwe na wasikatishike moyo huo, wawe na moyo huo mmoja.
Kariakoo Shimoni wanakuambia kikombe kesho litazikwa kwao.
Basi tusubirie kesho tuone nani mwenyewe hapo. Nani anashinda, nani anachukua ile kombe lake.
Ukalia.
Siwezi kulia kwa sababu timu yangu naiamini. Mganga wao ndio mganga wetu. Alituangusha kipindi tunaitwa Lutamba. Sasa hivi tunaitwa Tano Tano.
Tumebadili jina.
Tumebadili jina kwa sababu sasa hivi Tano Tano ndio chama kubwa. Sasa wao Kariakoo Shimoni si wametokea juzi tu. Kwa hiyo wao hawana kitu cha kutuambia sisi, wao toto zetu. Afu waambie vizuri, wavae vizuri, wapendeze, watakutana na sisi.
Unaweza kuvaa vizuri lakini disco siende.
Hawatuwezi. Yaani nakwambiaje hawatuwezi. Kuanzia mademu hadi wanaume. Hawafanyaje? Hawatuwezi. Mganga wao si tushampa hela. Kwa hiyo wamwambie vizuri wasiwadanganye.
Mmoja lakini. Hauna mtaa huu. Mbona maneno mengi tena?
Oh. Tano Tano. Kama unanikubali mwanangu na kuja mbele tunaanza kucheza wote. Staili yetu ya leo haichagui wa kucheza, njoo kati hata kama tunaenda kushoto wote mara sita. Rudi kulia wote mara sita. Bwana, wadhamini muongezeke wa kutosha sana wadhamini wetu. Tunawapenda sana, tunawapenda na Mungu awazidishie. Si ndio 55 kwa umoja, tukutane katika viwanja vya Magunia siku ya kesho. Nikisema kesho kwa maana maanisha kuanzia majira ya saa 9 za alasiri mpaka 12 ndio itafahamika Kariakoo Shimoni au 55 kwa umoja. Karibuni sana. Sharap nyingi.